Unabishana. Brother, unajua huyu jamaa hata tukimweka sahihi atuelezee Wakenya wako na shida gani. Brother, unaweza jua hata shida moja Wakenya wanapitia sahihi.
Hawezi sema.
Alafu mtu kama huyu umemweka kwa media mnabishana.
Wacha aseme.
Haja kula lunch, ako na mchungu bro. Ni wewe ulipiga kura kwa nani, kwa Ruto.
Zakayo.
Sasa wenda huyo Mungu wako akupe chakula, sio Nuru Okanga. Nuru Okanga eh?
Amenipatia fertilizer. Fertilizer inakuja ya kuweka niko na shamba nyumbani.
Uko na shamba?
Hapa Nairobi kuna shamba.
Niko na shamba nyumbani.
Wewe uko na shamba wewe.
Niko na shamba nyumbani. Fertilizer ile Ruto alileta gunia 200 na ndio imesaidia unga ikashuka bei.
Haya, umesoma?
Ni mkiweka sufuria kwa kichwa, tulikuwa tunapanda nyumbani.
Sikia. Wewe umesoma? Sikia. Wewe umesoma? Si umesoma? Si umesoma?
Kwetu ni West Pokot, napanda vitunguu.
Sikia, si umesoma? Si umesoma?
Kwa kamera nani?
Nataka nikuulize swali kwa English. Umesema mimi sijasoma.
Anaonekana kwa TV baadaye.
Hiyo fertilizer juu imeandikwa not for sale. Pindua not for sale kwa Kiswahili.
Na usituharibie wakati, fanya haraka haraka.
Hiyo ni swali simple. Pindua not for sale kwa Kiswahili. Sasa ikuje kwa Kiswahili Wakenya waelewe nini not for sale.
What's your point? Sio ya kuuzwa, sio ya kuuzwa, sio ya kuuzwa.
Not for sale si ya kuuzwa.
Sio ya kuuzwa.
Kwa nini Ruto anauza?
That's facilitation money.
Wewe.
Hata nikwambie kitu moja.
Wewe, wewe.
Kitu inaweza andikwa not for sale.
Wewe.
Let me tell you one thing.
Wewe.
Who said sawa, imetoka port, imefika port.
Wewe. Wewe, wewe.
Kutoka port mpaka ifike mpaka huko Rift Valley.
Wewe. Kwani wale waliyepoti ni hawana kitu?
Haya, si imebebwa na lori yenye pesa 2500.
Hiyo mbolea bro ilikuja Wakenya wapewe free. Lakini kwa sababu Ruto anapenda vitu, Ruto anapenda sasa hakuna kitu ya bure hatujakataa.
Nothing for free. Hakuna za bure. Ruto alisema hakuna kitu ya bure. Yeah.
Niambie tukimalizia.
Badala ya fertilizer kuuzwa 5,000 ni
Ngoja nani?
Wacha kuniangalia angalia
2,500,
Wewe
media bwana.
2,500.
umesoma saa hii umesema wewe ni university material.
Maandamano inasaidia nini?
Na unajua itakuwa kitu ya aibu mimi kama mtu wa standard 8 juzi nimekuosha. Na aibu kubwa. You are university material. Uko na degree yako na nakuheshimu. Nimekuuliza swali haujanijibu, bado nababaika. Nataka unielezee na usinielezee mimi. Elezea hao Wakenya tangu Ruto aingie kwa government amefanyia nini Wakenya kitu ya maana yenye unaweza simama useme Ruto amefanya hii na hii na hao watu wakubaliane na wewe.
Sasa hata nianzie kwa walimu.
Ah.
Kwa walimu.
Eh.
Tumeemploy, Ruto ameemploy over 60,000 teachers for the first time. And nurses bado. Bado kazi ya housing project ndio hii. 250,000 youth wamekuwa employed na housing project.
Housing wachana nayo.
Wewe umesomea nini?
Uko na nyumba kwa nyumba. Uko na manyumba wewe.
Environmental science.
Umeandikwa.
Bado sijapata kazi.
Kwa nini?
Natafuta kazi.
Unatafuta wapi na uko kwa serikali? Wewe uko kwa serikali na unatafuta kazi, hujielewi.
Yeye hana nyumba. Hana nyumba hata yeye.
Wewe uko university, umesomea kitu yenye umesomea, alafu unaniambia unatafuta kazi. Tofauti yangu mimi na wewe iko wapi?
Na amesomea.
Mimi niko upinzani na sitafuti kazi, na wewe uko kwa serikali unasifu Ruto na makaratasi yako inaozea kwa nyumba.
Wewe unafanya kazi gani kwanza? Na Ruto hamjui. Kwa nyumba.
Sasa uko na faida gani?
I'm a positive guy. I'm an optimistic guy.
Ya nini?
Kazi itapatikana na
Aje na uko kwa serikali.
Na hii ni mwaka wa pili.
Ni nini imepinga usipate kazi?
Jenga nyumba.
Ama nini imezuia? Ama hii kazi Ruto anapeana hii, si uende nje.
Enda ujengeze Na amesomea kazi gani?
Unafanya kazi gani sasa hivi?
Kazi ya kutembea na kutembea huku
Umesomea kazi ya kutembea na kudanganya wananchi
Lisha kuku.
na kukula jaba na kuongea stori za
Na kukopa kwa Ruto. Kukopa
na kuwekwa hivi.
jaba.
Na kukopa kopa.
Na kuongea stori za jaba.
Kukopa kwa Ruto pesa.
Unaona meno yake ni ya kuwekwa hivi. Hii ndio umesomea.
Huyu jamaa hajakula bwana. Akona mayai kwa nyumba.
Let me
Kutupima bwana na hawa watu wake bwana. Maisha sasa hivi ni ngumu bwana.
Cheki, kenye inafanya maisha inakuwa ngumu ni factors kama hizo za mavita huko nje, climate change na kusumbuliwa na Raila na Uhuru.
Sasa nje.
Unaona, mtu gani?
Raila yuko kwa serikali.
Sasa Raila amesumbua nini?
Uhuru alishindwa na serikali yake.
Tuambie Raila
Uhuru
Uhuru hayuko kwa serikali.
ametushinda na nini?
alishindwa na serikali yake.
Raila anasumbua na nini?
Alishindwa na serikali yake Uhuru. Kwa nini sasa hata kuaibisha serikali ya Ruto? Ya?
Wewe ni kabila gani?
Kwa nini hata anaenda kupeleka makesi kotini through Okiya Omtatah kusimamisha project, kusimamisha project ya Ruto?
Sasa nikuulize swali bro. Kwa nini Ruto wakati koti ilisema ameshinda, alifurahi. Akaambia Raila utaheshimu, itabidi uheshimu mahakama. Na Raila akatii. Mbona ya Okiya Omtatah alipeleka kupinga na koti ikasema hiyo kitu haijakubaliwa ikakataa. Mbona inakuwa uchungu kwa Ruto?
Kwa sababu hiyo kitu inafaidi wananchi.
Ina nini?
Na judiciary
Na nini?
Wagani?
Inafaidia na nini?
Eh?
inafaidi wananchi.
Na nini? Nini?
Wagani?
Inafaidi nini?
Housing project ikikuja, wale watu wanapata kazi ni nani?
Aje. Kazi gani?
Ni nani?
Kazi
Si
Hizo nyumba zake
gani?
ni watu wako Embakasi.
anajenga.
Si
Kazi gani?
Wakale ndio wanapata kazi my
ni watu wa Embakasi.
Kazi gani?
friend, Wakale ndio wanapata kazi.
Haya, kama ni hapa hivi, hata Homa Bay, hata Gladys Wanga ameitikia housing project.
Wapi? Wapi?
Mwanaume, rudi kwa Ruto.
Yeah?
Ona, mimi nilichagua Ruto na regret.
Rudi kwa Ruto.
Huyo ni mmoja.
Mwambie leo tulikuwa na wananchi,
Unaona?
Vitu zitapinduka.
lakini vitu umepata kwa
Unaona ground venye iko.
Vitu.
ground.
Mheshimiwa.
Alichagua Ruto lakini ana regret.
Rudi kwa Ruto. Mwambie rudi kwa Ruto. Umwambie kwa ground vitu umepata.
Ni zingine.
Wazazi wanalia, hawajui vile watoto wao watarudi shuleni Januari.
Tena shule.
Na sisi tumepanga tunarudisha maandamano. Na hii maandamano tunarudisha kwa sababu nyinyi watu wa Kenya Kwanza hakuna msomi hata moja.
Kenya kwisha.
Tutaongea Kichina. Lazima tukomboe hii nchi. Nakwambia hata nikisema hapa Okanga hataelewa. Wakati utasikia Omoga Meruthi Wuthobore Biong'ora, hiyo kila mtu tumejua ni right baba ako huku.
Eni. Yawa. Yes.
Ukisikia Bolingo na Kochunde na Komande, walai tutafika State House.
Yes. Yes.
Na ukisikia nini Ching chal chun ching liet pa, inamaanisha pesa yetu wamekula ya kutosha na Wakenya wameamua.
Yes. Tunaenda kutoa.
Wacheni nikwambie ukweli,
Tumechoka bana, tumechoka bana.
sisi kama wananchi tumeogopa kupigwa tear gas.
Tumechoka.
Na viongozi ndio wanafanya budget ya tear gas. Tutashika moja tuweke kwa single room, alafu tutapiga tear gas hapo ndani ndio wasikie ile uchungu wa Kenya wanasikia, kwa sababu ni yetu sisi ni inaitwaje, ushuru yetu wanatumia, alafu wanaturushia tear gas tena. Brother, wana style hapa, alafu utetee wananchi, sio wewe binafsi. Na umeanza kukonda, unakaa mtu wa Turkana na una support serikali, hauna kazi, hauna bibi, unalala nje. Shame on you bro.
Kama gari. Wewe ni gari wewe.
Hawatu maongezi, hao ni ongea.
Wewe ni gari. Nje kama Erio.
Yeah.
Hawatu maongezi.
Mwananchi wa kawaida, Ruto aliahidi wana bodaboda na mama mboga kazi. Kwa maoni yako, nadhani alitimiza hayo kwa watu wa
Yeah.
Gumu.
bodaboda?
Kenye alipromise it is within a span of 5 years anafaa kutimiza, si ndio? Tumpatie time atimize.
Yani
Mambo ni magumu, tutakataa.
Sehemu gani?
Mambo sio mazuri, tutakataa, lakini give him time and stop and these cartels that are sabotaging his project waache kumsabotage, wampatie time adeliver kwa wananchi. Hii ni mwaka wa kwanza imeisha, najua imekuwa ngumu, lakini in the next 2 years vitu zitakuwa rahisi.
Hakuna kitu
Inamaanisha mnabado.
In the next 2 years, next year, next itakuwa vizuri.
kama hiyo. Huyu jamaa alituambia akiingia
mimi ni boda
2024 kama
siku 100.
boda.
maandamano itakuwa,
Mimi ni boda boda.
Huyu mtu si graduate bwana.
Hata boda boda yenye ameenda saa hizi, kitu ya kwanza haina nguvu.
Stop abusing that in.
Haina mbio.
ngoja,
Kitu ya pili kinyeshewe inazima.
Kitu ya pili haikimbii. Kitu ya tatu hujui kama utafika. Hapa nini Outer Ring Road. Kuna jamaa highway, imagine.
Angalia kamera wakuone.
Napata jamaa anasukuma boda boda ile ya stima kwa highway.
Ya mafuta. Na sababu ni wa Ruto, hatuwezi msaidia sababu ni wa Ruto.
Haki nikamhurumia. Na imagine imebeba mzigo. Ha?
Hatutaki Ruto bro.
Imebeba mzigo. Kwa hivyo boda boda hatutaki.
Sisi hatutaki Ruto.
Enda waambie Ruto hii Januari, ngoja kidogo.
Taki mimi
Enda ambia Ruto hii Januari zile magari zote Subaru zimeharibika, apeleke repair,
Atengeneza, atengeneza.
kabisa.
kwa sababu mwezi wa pili ni mbio, zile haziwezi simama mbio
Maandamano.
Mbio kila mahali.
ile tunang'ang'ana na enda umwambie Okanga, na hadi usipomwambia hii ujumbe leo inaanguka kwa simu yake, atengeneze magari ya kurudi kwa barabara.
maandamano inasaidia nini? Maandamano inasaidia nini? Kupanda kurudi kwa shamba ilisaidia unga ikashuka. Weka sufuria kwa kichwa isaidii chochote.
Tunatoa yeye hapo.
Wacha nikuelezee, kwa sababu
Unaharibia watu biashara.
Watu wa gani?
Bana watu
unaongea kama
Leta
biashara.
Watu wa gani?
leta alternative.
Watu wa gani?
Leta alternative.
Biashara
Leta alternative.
Watu wa gani?
Sema solution.
Oya, wananchi oye!
Solution.
Wananchi oye!
Hey.
Wananchi oye! Wananchi power! Nyinyi mko na biashara, mko na kazi.